Na tena ukome kumuita mwanaume wako. Yule ni mwanaume wangu mimi. Kwa hiyo utakubali dada kama umeachwa? Yule Manyanya ni wa kwangu. Tena umeachwa hakutaki. Na ninaomba tu cha kukwambia, uondoke uniache na wakwe zangu. Nijidai nao. Mimi ndo Mrs. Manyanya.
Hapo kuna kazi kubwa kweli kweli, kwa sababu Vai anaishi hapo, Matilda anaishi hapo. Hapo inamaanisha kwamba kazi ni kubwa sana kutokana na hali iliyopo na inayoendelea hivyo. Maana yake kuna siku, ipo siku zitakuja kuchapwa ngumi kubwa sana ambazo zitakuwa ni hatari zaidi. Na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao hadi hivi sasa bado hujaelewa au bado unashangaa au hujui ni kipi ambacho kinachokwenda kutokea, hasa maisha ya sasa ambapo kwanza Vai yuko hapo, Matilda yuko hapo, lakini pia Manyanya yuko hapo. Lakini kumbuka hapo ni ukweni, lakini pia kwa dalili zote ambazo zilizoonekana inamaanisha kwamba wazazi wake hawakutia neno kati ya yale ambayo Manyanya aliwaambia, maana yake kwamba wameweza kukubaliana na yote. Hivyo basi Matilda hapo ana pointi 3 za kutosha, huku Vai akiwa na pointi 0. Hapo inamaanisha kwamba kazi ni kubwa sana. Sasa je, ni kipi ambacho kinachokwenda kutokea hapo? Na imani kubwa huenda kani miongoni mwa watu ambao wanafurahia sana. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo huwa tunazungumza uchambuzi kwa kina, hasa tukiwa na ile sehemu nzuri ambayo siku zote huwa nawafahamisha kitu gani ambacho kinachokwenda kutokea katika hatua inayofuata. Lakini kabla ya yote nikwambie tu kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia tamthilia hii, kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukiipenda kabisa tamthilia hii, basi hakikisha hauondoki hapa bila kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi bonyeza neno subscribe kisha tuweze kutazama uchambuzi kwa kina. Tumeweza kuona namna gani ambavyo zimetokea au matukio yaliyotokea, hasa ukijaribu kutazama mwanzo hadi hapa ilipofika. Kama nilivyokujuza hapo awali, nitakufahamisha ni kipi kitakachokwenda kutokea hasa. Lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao unatamani tamthilia hii kwa sasa, kwa sababu ni takriban siku chache zimepita ambapo movie hii ilikuwa kidogo kuna maandalizi kadhaa, lakini pia mambo ya tuzo na nini yamesababisha kidogo tamthilia hii iweze kuchelewa. Lakini kabla ya yote pia unaweza kudondosha maoni yako hapo chini ukimpa pongezi Violet kwa kuweza kupata tuzo muhimu kabisa ambayo ameweza kuipata. Kama ni miongoni mwa watu ambao haufahamu kabisa kinachoendelea na nini kuhusiana na hiyo tuzo, unaweza kupitia katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, hasa katika ukurasa wa Baba Asma, lakini pia wa Violet Frank Instagram, pote unaweza kupita huko. Kisha sasa hapa tuweze kutazama sasa. Tumeweza kuona sini nyingi sana, lakini hazizidi 4. Zipo 4, ambapo sini ya kwanza kabisa ilikuwa ni ya Manyanya pamoja na wazazi wake wale, lakini pia sini nyingine ambayo ilijiri ilikuwa ni ya Mr. Mdeme, lakini pia nyingine ilikuwa ni ya Violet pamoja na Matilda, lakini nyingine kabisa ambayo pia tuliweza kuona ilikuwa ni ya Manyanya pamoja na huyu ambaye ni Matilda. Sasa tukianza mwanzoni kabisa katika ile mwendelezo, hasa katika ile hatua iliyopita, kama nilivyokujuza, kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia hapa Bongo Movie Network, nilikufahamisha kwamba katika hatua inayofuata wazazi watakubali. Ndivyo ilivyotokea, wazazi wamekubaliana na hilo swala. Kwa hivyo nitakwambia ni kipi pia ambacho kitakachotokea mbeleni. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama kawaida, wazazi wameonyesha wazi kwamba wamekubaliana na kile ambacho kimechojiri. Hii inamaanisha wazi kwamba Vai hapo hana pointi zozote zile. Maswali ambayo unahitajika kuweza kujiuliza kwa upande wako ni kwamba je, Vai alimwaga mama yake? Kwa sababu angemwaga mama yake asingekubaliwa. Sasa hii inakwenda kuleta shida. Labda nisiseme sana, tuweze kuangalia kwanza uchambuzi alafu kisha mwishoni nitakufahamisha zaidi. Sasa kama nilivyokujuza, wazazi wamekubaliana na hilo na ni muda mrefu sana Violet alikuwa hajapata ujauzito, kwa hivyo imekuwa ni rahisi sana wao kuweza kukubali kutokana na namna jinsi ilivyo, hasa mama mkwe wake ambaye ameonekana kufurahi sana na kuweza kusema kwamba huyu mtoto anafanana vile vile na Manyanya, hali ambayo imepelekea Violet aweze kuumia, moyo uweze kuumia kabisa. Sasa issue nyingine ambayo pia tumeweza kuiona ni issue ya Mr. Mdeme, ambapo hapa inabidi tuweze ku take break, tuweze kuzungumzia mambo kwa upana sana. Kuna vitu vya kunoti ambavyo vilitokea pale, hasa tumeweza kuambiwa kwamba kuna miaka 3 ambayo hawakufanya mapenzi. Sasa hii miaka 3 walikuwa wanaishije? Walikuwa wanaishi vipi? Tunakumbuka kabisa maisha, kama ni miongoni mwa watu ambao wamefuatilia mwanzo hadi mwisho, bila shaka unajua namna gani ambavyo Mr. Mdeme alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akikopa pesa, anaenda kulala na wasichana, kufanyeje, hali ambayo ilipelekea wasiweze kufanya Hivyo wasiweze hali iliyopelekea waweze kuwa watu tofauti. Lakini pia huyu mama ambaye ni Mama Irene, ambaye yeye pia aliingia kwenye, alikuwa ni mtu wa wanaume sana. Ndio maana kama umetazama episode kuanzia ya 56 hadi 60 huko, bila shaka utaona kuna mmoja kati ya wamama ambao aliwaambia kwamba alikuwa anataka aweze kumshawishi na yeye aweze kubadilika, hali ambayo iliweza kupelekea waweze kukorofishana zaidi. Sasa tunapokuja kwenye issue nyingine ambayo ni ya kitofauti zaidi, ni hasa pale ambapo Irene alipoona kwamba hapana, hawezi akashiriki tendo la ndoa kwa sababu hadi hivi sasa hamuamini kabisa Mr. Mdeme. Lakini Mr. Mdeme pia ukionyesha wazi kwamba takriban ni siku chache tu, kama siku mbili wameishi hapo, lakini suruali akawa ametundika pale juu ya mlango. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba suruali na kondom, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba huyu mwamba, ukiachana na hivi siku za hivi karibuni, ndani ya miaka 3 basi amekuwa ni mtu ambaye ameshazoea sana, kwa sababu kachukua tu kondom pale alafu kisha kashuka chini, anataka kitu kiweze kuendelea, kitu ambacho ukijaribu kufikiria ni kwamba hapo kazi ipo kweli kweli, na kazi yenyewe ni ngumu sana, hali iliyopelekea Irene aone hapa hapana. Sasa ukijaribu kutazama ni kwamba kipi kitakachoendelea mwishoni, maisha ya hawa watu yatakuwa ni ya tofauti kabisa na jinsi ambavyo walivyofikiria. Kumbuka kuna issue moja ambayo ni ya kitofauti hapo, amesema waweze kupima ukimwi. Kuna issue ambao ni kubwa sana. Ukiangalia ni kwamba ndoa zina siri nyingi sana. Miaka 3 wakiwa hawajafanya chochote, hiyo ni kazi kubwa sana. Je, una experience yote ya swala hilo? Dondosha maoni yako hapo chini. Lakini pia kwa upande wako ni kipi ambacho unaweza ukakizungumza? Ukiachana hao, pia tumeweza kuona namna gani Mr. Manyanya akiwa nyumbani kwao alikuwa amelala ametulia na nini, vitu vingi kweli kweli vikiendelea, lakini yote kwa yote mambo ni mazuri, kwa sababu hapo tunakwenda kutazama timbwili kubwa sana ambalo linalokwenda kujiri, ambapo tutaona namna gani ambavyo watatupia na maneno, watafanyeje, vitu vingi kweli kweli vitakwenda kujiri. Sasa tukimalizia, tumeweza kuona issue ya Mudi Muzungu pia na mwanafunzi wake, ni kwamba Mudi Muzungu anakwenda kukamatwa. Zimebakia siku chache tu anakwenda kukamatwa Mudi Muzungu, kwa sababu kajisahau, anajikuta kama yeye ndio mwamba. Sasa hapo ndipo anapokwenda kukamatwa, na hapa ndivyo napita na naendelea moja kwa moja katika yale ambayo yanayokwenda kutokea. Sasa katika upande wa mwishoni kabisa tumeweza kuona namna gani ambavyo hadi hivi sasa pale maisha ya hawa watatu, yani hapa namaanisha kwamba Matilda, Violet wote wanaishi hapo. Sasa ukijaribu kutazama mazungumzo yao ni kwamba utagundua kuna kitu ambacho hakiko sawa. Hapa namaanisha kwamba kuna siku zitakuja kupigwa ngumi nyingi sana, kwa sababu kila mmoja anajiona kama yupo sahihi. Hasa kwa Matilda, yeye anaona hana shida, lakini pia Violet anaona ni kama amefanyiwa makosa makubwa sana, kwa sababu anaona kama huyu Martin ndiye aliyeharibu ndoa yake. Kwa hivyo hapo ndivyo inavyokuwa, issue ambayo bado ni changamoto sana. Je, wataisolve vipi? Kuisolve hii issue inabidi waweze kuondoka, lakini je, Vai mpango wake ni upi hapo baada ya kuwa yale yote yameweza kujiri? Je, ni kitu gani ambacho atakiona aweze kukifanya? Lakini kazi ni ngumu sana. Lakini kama angekuwa ameaga kule nyumbani basi angeweza kukatazwa. Lakini kwa nini anaendelea kubaki hapo? Maswali ni mengi kweli kweli ambayo huenda ukawa unajiuliza. Dondosha maoni yako hapo chini, hasa ukiuliza swali kwa upande wako ni namna gani unavyoona. Lakini pia kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe kama nilivyokujuza. Lakini pia tukutane katika hatua inayofuata. Sina la ziada. Hii ni Bongo Movie Network. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view.
For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Hapo kuna kazi kubwa kweli kweli, kwa sababu Vai anaishi hapo, Matilda anaishi hapo. Hapo inamaanisha kwamba kazi ni kubwa sana kutokana na hali iliyopo na inayoendelea hivyo. Maana yake kuna siku, ipo siku zitakuja kuchapwa ngumi kubwa sana ambazo zitakuwa ni hatari zaidi, na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao hadi hivi sasa bado hujaelewa au bado unashangaa au hujui ni kipi ambacho kinachokwenda kutokea, hasa maisha ya sasa, ambapo kwanza Vai yuko hapo, Matilda yuko hapo, lakini pia Manyanya yuko hapo. Lakini kumbuka hapo ni ukweni, lakini pia kwa dalili zote ambazo zilizoonekana inamaanisha kwamba wazazi wake hawakutia neno kati ya yale ambayo Manyanya aliwaambia, maana yake kwamba wameweza kukubaliana na yote. Hivyo basi Matilda hapo ana pointi 3 za kutosha, huku Vai akiwa na pointi 0. Hapo inamaanisha kwamba kazi ni kubwa sana. Sasa je, ni kipi ambacho kinachokwenda kutokea hapo? Na imani kubwa huenda kani miongoni mwa watu ambao wanafurahia sana. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao huwa tunazungumza uchambuzi kwa kina, hasa tukiwa na ile sehemu nzuri ambayo siku zote huwa nawafahamisha kitu gani ambacho kinachokwenda kutokea katika hatua inayofuata. Lakini kabla ya yote nikwambie tu kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia tamthilia hii, kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukiipenda kabisa tamthilia hii, basi hakikisha hauondoki hapa bila kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi bonyeza neno subscribe kisha tuweze kutazama uchambuzi kwa kina. Tumeweza kuona namna gani ambavyo zimetokea au matukio yaliyotokea, hasa ukijaribu kutazama mwanzo hadi hapa ilipofika. Kama nilivyokujuza hapo awali, nitakufahamisha ni kipi kitakachokwenda kutokea hasa. Lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao unatamani tamthilia hii kwa sasa, kwa sababu ni takriban siku chache zimepita ambapo movie hii ilikuwa kidogo kuna maandalizi kadhaa, lakini pia mambo ya tuzo na nini yamesababisha kidogo tamthilia hii iweze kuchelewa. Lakini kabla ya yote, pia unaweza kudondosha maoni yako hapo chini ukimpa pongezi Violet kwa kuweza kupata tuzo muhimu kabisa ambayo ameweza kuipata. Kama ni miongoni mwa watu ambao haufahamu kabisa kinachoendelea na nini kuhusiana na hiyo tuzo, unaweza kupitia katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, hasa katika ukurasa wa Baba Asma, lakini pia wa Violet Frank Instagram, pote unaweza kupita huko. Kisha sasa hapa tuweze kutazama sasa. Tumeweza kuona sini nyingi sana, lakini hazizidi 4. Zipo 4, ambapo sini ya kwanza kabisa ilikuwa ni ya Manyanya pamoja na wazazi wake wale, lakini pia sini nyingine ambayo ilijiri ilikuwa ni ya Mr. Mdeme, lakini pia nyingine ilikuwa ni ya Violet pamoja na Matilda, lakini nyingine kabisa ambao pia tuliweza kuona ilikuwa ni ya Manyanya pamoja na huyu ambaye ni Matilda. Sasa tukianza mwanzoni kabisa katika ile mwendelezo, hasa katika ile hatua iliyopita, kama nilivyokujuza, kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia hapo Bongo Movie Network, nilikufahamisha kwamba katika hatua inayofuata wazazi watakubali. Ndivyo ilivyotokea, wazazi wamekubaliana na hilo swala. Kwa hivyo nitakwambia ni kipi pia ambacho kitakachotokea mbeleni. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama kawaida, wazazi wameonyesha wazi kwamba wamekubaliana na kile ambacho kimechojiri. Hii inamaanisha wazi kwamba Vai hapo hana pointi zozote zile. Maswali ambayo unahitajika kuweza kujiuliza kwa upande wako ni kwamba je, Vai alimwaga mama yake? Kwa sababu angemwaga mama yake asingekubaliwa. Sasa hii inakwenda kuleta shida. Labda nisiseme sana, tuweze kuangalia kwanza uchambuzi alafu kisha mwishoni nitakufahamisha zaidi. Sasa kama nilivyokujuza, wazazi wamekubaliana na hilo na ni muda mrefu sana Violet alikuwa hajapata ujauzito, kwa hivyo imekuwa ni rahisi sana wao kuweza kukubali kutokana na namna jinsi ilivyo, hasa mama mkwe wake ambaye ameonekana kufurahi sana na kuweza kusema kwamba huyu mtoto anafanana vile vile na Manyanya, hali ambayo imepelekea Violet aweze kuumia, moyo uweze kuumia kabisa. Sasa issue nyingine ambayo pia tumeweza kuiona ni issue ya Mr. Mdeme, ambapo hapa inabidi tuweze ku take break, tuweze kuzungumzia mambo kwa upana sana. Kuna vitu vya kunoti ambavyo vilitokea pale, hasa tumeweza kuambiwa kwamba kuna miaka 3 ambayo hawakufanya mapenzi. Sasa hii miaka 3 walikuwa wanaishije? Walikuwa wanaishi vipi? Tunakumbuka kabisa Maisha kama ni miongoni mwa watu ambao wamefuatilia mwanzo hadi mwisho, bila shaka unajua namna gani ambavyo Mr. Mdeme alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akikopa pesa, anaenda kulala na wasichana, kufanyeje, hali ambayo ilipelekea wasiweze kufanya hivyo, hali iliyopelekea waweze kuwa watu tofauti. Lakini pia huyu mama ambaye ni Mama Irene, ambaye yeye pia aliingia kwenye, alikuwa ni mtu wa wanaume sana. Ndio maana kama umetazama episode kuanzia ya 56 hadi 60 huko, bila shaka utaona kuna mmoja kati ya wamama ambao aliwaambia kwamba alikuwa anataka aweze kumshawishi na yeye aweze kubadilika, hali ambayo iliweza kupelekea waweze kukorofishana zaidi. Sasa tunapokuja kwenye issue nyingine ambayo ni ya kitofauti zaidi, ni hasa pale ambapo Irene alipoona kwamba hapana, hawezi akashiriki tendo la ndoa kwa sababu hadi hivi sasa hamuamini kabisa Mr. Mdeme. Lakini Mr. Mdeme pia ukionyesha wazi kwamba takriban ni siku chache tu, kama siku mbili wameishi hapo, lakini suruali akawa ametundika pale juu ya mlango. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba suruali na kondom, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba huyu mwamba ukiachana na hivi siku za hivi karibuni, ndani ya miaka 3 basi amekuwa ni mtu ambaye ameshazoea sana, kwa sababu kachukua tu kondom pale alafu kisha kashuka chini, anataka kitu kiweze kuendelea, kitu ambacho ukijaribu kufikiria ni kwamba hapo kazi ipo kweli kweli, na kazi yenyewe ni ngumu sana, hali iliyopelekea Irene aone hapa hapana. Sasa ukijaribu kutazama ni kwamba kipi kitakachoendelea mwishoni, maisha ya hawa watu yatakuwa ni ya tofauti kabisa na jinsi ambavyo walivyofikiria. Kumbuka kuna issue moja ambayo ni ya kitofauti hapo, amesema waweze kupima ukimwi. Kuna issue ambao ni kubwa sana. Ukiangalia ni kwamba ndoa zina siri nyingi sana. Miaka 3 wakiwa hawajafanya chochote, hiyo ni kazi kubwa sana. Je, una experience yote ya swala hilo? Dondosha maoni yako hapo chini. Lakini pia kwa upande wako ni kipi ambacho unaweza ukakizungumza? Ukiachana hao, pia tumeweza kuona namna gani Mr. Manyanya akiwa nyumbani kwao alikuwa amelala ametulia na nini, vitu vingi kweli kweli vikiendelea, lakini yote kwa yote mambo ni mazuri, kwa sababu hapo tunakwenda kutazama timbwili kubwa sana ambalo linalokwenda kujiri, ambapo tutaona namna gani ambavyo watatupia na maneno, watafanyeje, vitu vingi kweli kweli vitakwenda kujiri. Sasa tukimalizia, tumeweza kuona issue ya Mudi Muzungu pia na mwanafunzi wake, ni kwamba Mudi Muzungu anakwenda kukamatwa. Zimebakia siku chache tu anakwenda kukamatwa Mudi Muzungu, kwa sababu kajisahau, anajikuta kama yeye ndio mwamba. Sasa hapo ndipo anapokwenda kukamatwa, na hapa ndivyo napita na naendelea moja kwa moja katika yale ambayo yanayokwenda kutokea. Sasa katika upande wa mwishoni kabisa tumeweza kuona namna gani ambavyo hadi hivi sasa pale maisha ya hawa watatu, yani hapa namaanisha kwamba Matilda, Violet wote wanaishi hapo. Sasa ukijaribu kutazama mazungumzo yao ni kwamba utagundua kuna kitu ambacho hakiko sawa. Hapa namaanisha kwamba kuna siku zitakuja kupigwa ngumi nyingi sana, kwa sababu kila mmoja anajiona kama yupo sahihi. Hasa kwa Matilda, yeye anaona hana shida, lakini pia Violet anaona ni kama amefanyiwa makosa makubwa sana, kwa sababu anaona kama huyu Martin ndiye aliyeharibu ndoa yake. Kwa hivyo hapo ndivyo inavyokuwa, issue ambayo bado ni changamoto sana. Je, wataisolve vipi? Kuisolve hii issue inabidi waweze kuondoka, lakini je, Vai mpango wake ni upi hapo baada ya kuwa yale yote yameweza kujiri? Je, ni kitu gani ambacho atakiona aweze kukifanya? Lakini kazi ni ngumu sana. Lakini kama angekuwa ameaga kule nyumbani basi angeweza kukatazwa. Lakini kwa nini anaendelea kubaki hapo? Maswali ni mengi kweli kweli ambayo huenda ukawa unajiuliza. Dondosha maoni yako hapo chini, hasa ukiuliza swali kwa upande wako ni namna gani unavyoona. Lakini pia kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe kama nilivyokujuza. Lakini pia tukutane katika hatua inayofuata. Sina la ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Hapo kuna kazi kubwa kweli kweli, kwa sababu Vai anaishi hapo, Matilda anaishi hapo. Hapo inamaanisha kwamba kazi ni kubwa sana kutokana na hali iliyopo na inayoendelea hivyo. Maana yake kuna siku, ipo siku zitakuja kuchapwa ngumi kubwa sana ambazo zitakuwa ni hatari zaidi. Na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao hadi hivi sasa bado hujaelewa au bado unashangaa au hujui ni kipi ambacho kinachokwenda kutokea, hasa maisha ya sasa ambapo kwanza Vai yuko hapo, Matilda yuko hapo, lakini pia Manyanya yuko hapo. Lakini kumbuka hapo ni ukweni, lakini pia kwa dalili zote ambazo zilizoonekana inamaanisha kwamba wazazi wake hawakutia neno kati ya yale ambayo Manyanya aliwaambia, maana yake kwamba wameweza kukubaliana na yote. Hivyo basi Matilda hapo ana pointi 3 za kutosha, huku Vai akiwa na pointi 0. Hapo inamaanisha kwamba kazi ni kubwa sana. Sasa je, ni kipi ambacho kinachokwenda kutokea hapo? Na imani kubwa huenda kani miongoni mwa watu ambao wanafurahia sana. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo huwa tunazungumza uchambuzi kwa kina, hasa tukiwa na ile sehemu nzuri ambayo siku zote huwa nawafahamisha kitu gani ambacho kinachokwenda kutokea katika hatua inayofuata.
Lakini kabla ya yote nikwambie tu kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia tamthilia hii, kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukiipenda kabisa tamthilia hii, basi hakikisha hauondoki hapa bila kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi bonyeza neno subscribe kisha tuweze kutazama uchambuzi kwa kina. Tumeweza kuona namna gani ambavyo zimetokea au matukio yaliyotokea, hasa ukijaribu kutazama mwanzo hadi hapa ilipofika. Kama nilivyokujuza hapo awali, nitakufahamisha ni kipi kitakachokwenda kutokea hasa. Lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao unatamani tamthilia hii kwa sasa, kwa sababu ni takriban siku chache zimepita ambapo movie hii ilikuwa kidogo kuna maandalizi kadhaa, lakini pia mambo ya tuzo na nini yamesababisha kidogo tamthilia hii iweze kuchelewa. Lakini kabla ya yote pia unaweza kudondosha maoni yako hapo chini ukimpa pongezi Violet kwa kuweza kupata tuzo muhimu kabisa ambayo ameweza kuipata. Kama ni miongoni mwa watu ambao haufahamu kabisa kinachoendelea na nini kuhusiana na hiyo tuzo, unaweza kupitia katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, hasa katika ukurasa wa Baba Asma, lakini pia wa Violet Frank Instagram, pote unaweza kupita huko. Kisha sasa hapa tuweze kutazama sasa. Tumeweza